Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana hapa akiwa anaimba wimbo wake huu.
Eti la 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 la
By the way, nitakuwekea video utaiangalia yote.
la la la.
Kipenzi cha Watanzania, msanii bora wa Tanzania kwa kike, akiimba
Utani za kimasi sikudha yatafikia mahala akiwa hapatikani hapali.
sauti fulani hivi ya kumtoa nyoka pangoni, anajiita Zuchu Zuhura Kopa. Unaona bwana, Zuchu Zuhura Kopa. Nadhani kabla sijaongea sana tuangalie jamani hiyo video ambayo imeweza kupostiwa, alafu nitakusomea hapa kitu gani ambacho watu wameweza kukiandika.
Eti la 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 mulia utani kama utani tulianza kimasara sikudha yatafikia mahala akiwa hapatikani hapaliki sijalala kitu gani mbona imekuwa mara dua lako kumenipata moyo wallahi nyinyi ni mtita makosa yafanye yeye mimi ndo nova zamani ona anacheka kama anajua kabisa amenteka kwake sina shughuli eti kumwacha nanzaja sako sepuri na kwenye koma kaeka nukta kanitia na kufuli. Ah, baby mi nimeoza da ya Rabbi sihemi na zako roho yangu mali yako. Eti la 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 mulia utani kama utani tulianza kimasara sikudha yatafikia mahala akiwa hapatikani hapaliki sijalala kitu gani mbona imekuwa mara dua lako kumenipata moyo wallahi nyinyi ni mtita makosa yafanye yeye mimi ndo nova zamani ona anacheka kama anajua kabisa amenteka kwake sina shughuli eti kumwacha nanzaja sako sepuri na kwenye koma kaeka nukta kanitia na kufuli. Ah, baby mi nimeoza da ya Rabbi sihemi na zako roho yangu mali yako.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba ukute huyu ndo alipangwa kuimba kwenye harusi ya Manara. Sijui hata imekuwaje kapewa shogangu yule Nandy. So huyu hapa anastukia mchezo kwamba inawezekana Zuchu ndo alikuwa mtu ambaye amepangwa kuimba kwenye engagement. By the way, sio harusi bali ni Manara anamvisha pete Zailisa, pete ya uchumba. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba inawezekana Zuchu ndo alikuwa amepangwa kuimba kwenye lile swala, lakini imekuwaje Nandy akapewa? Hapana bwana, inawezekana Nandy ndo alikuwa amepangwa hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba Zuchu wangu unajua mpaka unajua tena, anasema kwamba unajua kuwatesa watu aisee, akamwekea emoji ya love. Anajiita Mami Wina.
Neema akaja akamjibu Mami Wina kwa kumwekea maimoji ya kukodoa. Zuchu support akaja akasema kwamba sana tunawatateseka sana wasompenda Zuchu. Anajiita Ray Mguda anasema kwamba kwa hiyo Manara kila ndoa anafanya sherehe na hizo pesa za michango wanazotoaga hazina kazi walai. Yeah, so hapa analalamika anasema kwamba kwa hiyo Manara kila ndoa lazima afanye sherehe. By the way sio ndoa bali ni anamvisha tu pete. Anasema kwamba hizo pesa za michango ambazo watu wanazitoaga hazinaga kazi. Triple akaja akamjibu Ray kwa kumwambia kwani Manara kaoa tena jamani, kipenzi hajaoa bwana. Anajiita Sharfa Yasel akaja akasema kwamba Zuchu anajua mpaka anakera. Neema akaja akaungana na Sharfa kwa kumwambia kwamba awe. Anajiita Neema John anakaja akasema kwamba hata ungelikuwa ni wewe kwa jisauti hili zuri kweli ungekubali au wasema tu kwamba hata ungelikuwa ni wewe kwa jisauti hili zuri kweli ungekubali au wasema tu. Huyu anajiita Ramshi akaja akamjibu Neema kwa kumwambia kwamba uko sarcastic. Okay. Anajiita but this is fake. Ndo jina lake hilo. But this is fake. Anasema ujue huyu dada akiimba ndani ya studio utahisi anajua kuimba. Mpe show ya live sasa. Kae kimoja kucheka utasikia tu mike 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 mike. Huyu anajiita Hawa Tanzania akaja akasema kwamba Zuu mbona kama mdomo wake wa juu umevimba mama, nini shida? Lawana Beauty akaja akamjibu Hawa kwa kuweka emoji ya kucheka. Johari Manka anasema kwamba angepewa huyu mungesema sababu mshikaji wake ni Diamond Platnumz. Unaona bwana, so yeah, of course angepewa Zuchu maana yake watu wangeanza kusema hivyo kuwa Manara ameamua kumpa Zuchu kwa sababu ana ushikaji na Diamond Platnumz. Anajiita Mariamu Hamisa amekuja na kusema kwamba Zuchu hongera sana mashallah. Anajiita Thabit Zahara kwa kimoja love happy kuja kusema kwamba huyu naye bei sana ise. Kwamba bwana Zuchu manake ile milioni 50 angeichukulia popoa. Kwamba huyu hapa anasema tatizo la Zuchu ni bei kubwa. Tatizo la Zuchu ni bei kubwa, bei sana. So huyu hapa anasema kwamba tatizo la huyu mama ni bei. Laiti kama labda angelikuwa hana bei sana basi angefanya kazi na Manara. Lakini bei ndo shida. Okay. Anajiita Sia Correction amekuja na kusema ni kabaya haka katoto, akaweka emoji ya kucheka. Enjo kuja kuambia kwamba kwani ni nani huyo? Eti amjui Zuchu, eti kwani ni nani huyo? Anajiita Faith Star. Faith Star. Okay. Ameweka emoji ya love. Amaira Collection akaja akasema kwamba maana ukiangalia Manara ni mdau mkubwa sana wa Wasafi. Sasa ilikuwaje akamwacha Zuchu akamchukua Nandy? Anajiita Elkim amekuja kusema we anasema Nandy usimfananishe na huyo ka. Elkim anasema Nandy asifananishwe na Zuchu tafadhali. Anajiita Amkalos kuja na kusema hebu mie niacha nifunge midomo. Anajiita James Lucy amekuja na kusema kwamba Zuchu wangu mie nakupenda. Amina Kigwangala amekuja na kusema jamani. Anajiita Chea TZ amekuja na kuweka emoji ya kucheka. Ajaxi akaja kuweka emoji ya kucheka ya love pia. Mami akaja kuweka emoji ya love. Na moto. Anajiita Amaira akasema kwamba kwa hivyo ilikuwa kwamba ndivyo ilikuwa. Sema huyu akazingua. Kwamba bwana ndivyo ilivyokuwa. Kwa Zuchu ndo ataimba kwa Haji Manara, lakini ndo hivyo akazingua Zuchu mwenyewe. Naona bwana ndo hivyo akazingua Zuchu mwenyewe. Huyu akaja akaweka emoji ya love kwa sababu kwamba sio kuimba tu, sisi tungeli kwamba sisi tulitegemea zile mbwembwe na mama yake ataolewa yeye. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila huyu ni Zuchu. Je, akizaa mara moja atakuwaje? Kwisha bali yake atakuwa na sura mbaya kweli kweli. Kwa sababu kwamba tatizo umeliki. Huyu akaja akasema kwamba wivu tu huo.